Kwa majina naitwa Beauty Hamuli au Mama Sarah Karen. Nina mume mmoja na watoto watatu. Kwa siku ya leo namshukuru Mungu kwa kuwa nina sherehe ya mdogo wangu Melania Edward Nyigu. Namshukuru Mungu kwa hatua aliyoifikia. Pia namshukuru Mungu kwa sababu amenifanya kuwa mama. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu, jamaa, marafiki na majirani wote ambao wamenizunguka
Hello, mambo vipi Tanzania? Kwa jina naitwa Adam B. Niko leo katika pande za Morogoro, mji kasoro bahari. Wiki kadhaa zilizopita tulikuwa pamoja ndani ya jiji lile la Mwanza, Tanzania, lakini leo kama kawaida niko katika maeneo haya kwa shughuli moja tu, kukuletea send off ya Melania Edward na kina mama ambao katika maandalizi wakipika vyakula vya hapa na pale, wengine wakiosha vyombo, wengine wakikata kachumbari. Kwa leo kumenoga ndani ya Mkundi hapa Morogoro. Lakini pia niko na mama shughuli hapa. Unajua shughuli ni watu na watu ndo kama unavyoona. Mama, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Esther Rioba.
Esther Warioba. Nini kinachoendelea hapa
Hapa tunaandaa maandalizi ya chakula kwa ajili ya send off yetu itakayofanyika jioni.
siku ya leo? Ukumbi tutakuwa tuko pale Family Pub, maeneo ya Mkundi stand. Na umetuandalia nini hapa jikoni hapa?
Hapa tumeandalia ndizi, tumeandalia pilau, tumeandalia kama hivi mboga mboga, tumeandalia kachumbari, kuku na chachandu.
Nisiseme sana. Umesikia ipo chachandu imeandaliwa mitaa hii. Na lakini pia vipi, chumvi mmeshaunga vizuri huko?
Chumvi tumeweka vizuri kabisa ya kupendeza, watu wategemee mambo mazuri jioni.
Itabidi tusikilize chumvi. Mambo mazuri. Sasa nini wito wako zaidi?
Wito wangu watu wajitahidi kufika mapema, chakula chetu ni kizuri, kitamu, wasikose.
Wasikose.
Wajitahidi wanoe meno.
Wanoe meno.
Meno, kwa sababu kuku zetu ni nzuri sana.
Ni nzuri sana. Melania ndo mnayemfanyia sherehe ya kumwaga. Nini neno lako la busara kwake?
Namtakia maisha mema ya ndoa ambayo anatarajia kwenda kuyaanza. Ikiwa leo tunamuaga, tunaomba Mwenyezi Mungu amtangulie mpaka inapofika siku ya harusi. Tunamtakia maisha mema.
Amin. Basi nafikiria mama tutakutana huko kwenye mambo yako, wewe kaendelee mara moja.
Karibu.
Okay, asante. Hello, mambo mama.
Mazuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa,
Francisca, wewe ni nani kwa Melania Nguge?
mimi ni bibi wa Melania.
Bibi. Uwi. Bibi leo anakuja kusherekea harusi ya kusherekea kumwaga mjukuu. Na kama bibi, nini wito wako kwa mjukuu wako?
Wito wangu ni kwamba namtakia hii safari anayoianza aianze vizuri pamoja na Mungu, maana ndoa ni safari. Leo tunamwaga, lakini tunatarajia siku chache baadaye afunge ndoa yake. Kwa hivyo Mungu ampe neema ya kuishi maisha marefu na huyo mume atakayempata kama mimi bibi yake ninavyoishi vizuri na babu yake mpaka leo hatujachokana.
Chombo hiki. So leo harusi, kesho kwenu. Melania, tunakusend off, uende kweli kweli ukadumu huko kama bibi yako. So maneno yangu ni maneno ya bibi kazungumza. Basi kutoka pande za jikoni, hiyo ni kwa bibi kwa niaba ya mjukuu.
Yeah, yeah. Oh, relax, oh, relax.
mpaka kufikia hatua hii, maanake tayari amekwisha kujitambua na yuko tayari kwa ajili ya kuanza familia mpya ya kwake yeye na mwenzi wake. Nachoweza kumwambia mdogo wangu ni kwamba atakutana na milima na mabonde, na yote hayo yapo kwa ajili yetu. Tunapokutana na milima na mabonde, unakuwa unavuka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Naitwa Bwana Evans Antoni Rwamuhuru, ni mume wa Beauty Hamuli.
au shemeji wa Melania Edward Nyigu ambaye tunatarajia siku ya kesho tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu 2019 tuweze kumfanyia sherehe ya kumwaga au maarufu kama ambavyo wengi tunafahamu tunaita send off. Kwetu sisi ni heshima kubwa na tunashukuru kwamba ametuheshimu kutupa nafasi hiyo ya kumwaga. Lakini kama familia ukibahatika kukaa na binti yako vizuri mpaka ikafika hatua anapata mwenza na mnamfanyia shughuli ya kumwaga, huwa ni jambo la heshima, sio heshima ndogo, ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo nafurahi kwamba naungana na familia ya mke wangu kuweza kuandaa shughuli hii maalum na siku ya kipekee sana kwa mdogo wetu Melania. Tumekuwa na Melania toka alipomaliza chuo, nadhani tumekaa naye kama sikosei kuanzia 2015 mpaka sasa 2019 tunapokwenda kumwaga. Kwa hiyo amekuwa kama mtoto wetu na amekuwa kama sehemu ya muhimu sana ya familia yetu kwa kipindi chote, na kwetu ni heshima kubwa kufanikiwa kumwaga.
Kama kawaida, KCLtv The Online Channel tuko kwa ajili ya kukujuza nini ambacho kinachoendelea katika sherehe hii ya send off ya Melania Edward Nyigu. Kama kawaida, hapa unavyoona hapa nyuma yangu ndipo saluni ambapo bibi harusi leo hii siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 anaandaliwa. Na hapa ndiye msimamizi, niko na msimamizi wa shughuli hii. Tutakwenda kusikia mawili matatu, atuambie ni nani na nini ambacho kinachoendelea humu ndani. Hello, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Adeline Donald Lema.
Tena?
Adeline Donald Lema.
Dada Adeline, nini ambacho kinaendelea humu ndani?
Kama mnavyoona wapenzi watazamaji, ndani ni bibi harusi na mpambe wake anapambwa, na tutegemee mazuri sana kutoka saluni hapa. Na jinsi unavyoona kuna hairstylist wetu wana mpamba mpambaji wetu na mengineo yanaendelea.
Na baada ya shughuli za hapa, heka heka za hapa saluni, baada ya kutoka hapa bibi harusi au nini ambacho kitafuata?
Tukitoka hapa tutafata kwenye picha. Tutatoka tutaenda kupiga picha maeneo tofauti tofauti. Baada ya hapo tutarudi nyumbani and then kuna shughuli kama ni sala, tukimaliza tunarudi kwa ajili ya shughuli maalum ambayo imetukusanyika, imetuleta siku ya leo.
Mpendwa mtazamaji, kama unafuatilia kipindi hiki, kipindi hewani ni send off ya Melania Edward Nyigu, na hapa niko na dada Adeline ambaye pia ndiye msimamizi wa shughuli nzima ya upambaji au upambwaji wa bibi harusi. Ametujuza kwamba muda mfupi baada ya bibi harusi kukamilishwa vilivyo kuwa mribwende, basi tutakuwa na msafara tukizunguka sehemu tofauti tofauti katika mji huu wa Morogoro, mji kasoro bahari, lakini pia tutaelekea katika maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu. Na baada ya hapo tutarejea nyumbani, ndio kule tulipoanzia jikoni, pale ndipo kwao na Melania Edward Nyigu. Na baada ya hapo majira yale ya alasiri jioni tutakuwa katika ukumbi wa Family Pub maeneo ya Mkundi Stand hapa kwa ajili ya kushiriki sasa tukio zima la kumwaga binti yetu mpendwa. Dada Adeline, kabla hatujafika mwisho, una nini zaidi la kuwaeleza watazamaji na wote wanaofuatilia tukio hili?
Mimi napenda tu kuwaambia tunashukuru sana. Kwanza nishukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, and then mnakaribishwa sana wote, waalikwa wote mnakaribishwa, mtarajie vyakula vitamu, mtarajie pia bibi harusi kupendeza na vingineo tutavikuta ukumbini.
Sina la kuongeza, nadhani kaeleweka. Sasa.
Inanibidi niimbe matendo yako Bwana, inanibidi niseme matendo yako Bwana. Wewe ni Mungu, wewe, haleluya, wewe ni oh Baba, oh, ufalme wako wadumu milele. Wewe, wewe, haleluya, wewe ni Bwana, Wewe ni Bwana, eh Baba, Yahweh, wewe ni Bwana, haleluya, oh Baba, ufalme wako, oh wewe, Yahweh.
Naitwa Melania Edward Nyigu. Ninamshukuru Mungu kwa kunilinda tangu nilipozaliwa mpaka siku ya leo. Nimefikia siku ya send off, siku ambayo familia, marafiki na ndugu wamekusanyika kwa ajili ya kuniaga. Ninawashukuru pia kwa ushirikiano wao na ninawapenda pia na ninawakaribisha sana. Pia ninatoa shukrani zangu za pekee kwa familia yangu, dadangu Beauty na mume wake Evans, dadangu Karista na mume wake Kesheni, kwa namna ambavyo amenilea tangu tulipoondokewa na wazazi wetu mpaka leo tumeishi kwa furaha na amani.
Ni kumuomba Mungu na kumsihi Mungu kila wakati, kila saa, ili aweze kumsaidia kwenye safari hii anayoianza ya ndoa. Ikawe ndoa yake ni ndoa ya faraja, ndoa ya kufanya watu wengine wakajifunza kupitia kwake, watu wakihitaji kupata ushauri, kupata mawazo, wapate mahali pa kwenda kupata mawazo na ushauri, kwa sababu na yeye amepata mawazo na ushauri kutoka kwa watu wengine, watu mbalimbali, ndugu, jamaa, marafiki waliomzunguka. Kwa hiyo Mungu na yeye akamfanye kuwa baraka mahali ambapo atakwenda kuishi.
Matarajio yangu ninapotoka hapa, na mimi ninapenda kwenda kuanzisha familia. Kwa hiyo yale yote mazuri ambayo nimejifunza kutoka kwao nitayafanyia kazi, na pia nitaendelea kushirikiana na ndugu zangu kama ambavyo tulikuwa tukiishi hapo mwanzo.
Sana, lakini pia sio tu kuvumiliana, maelewano. Na maelewano hayaji kirahisi kwa sababu mimi na mtazamo wangu, huyu ana mtazamo wake. Kwa wakati mwingine lazima tutatafuta kuelewana, lakini tutakuwa tunakopishana. Jambo la msingi kusiwe na kushindana. Asitafutwe mshindi ni nani ndani ya ndoa, lakini litafutwe jambo ambalo litawaunganisha kwa pamoja. Hilo ni jambo la msingi sana. Zaidi ya yote tumtakie kila la heri na Mungu awape kufanikiwa. Kufanikiwa kwa maana ya umiliki wa mali za dunia, lakini pia kuishi maisha yenye mfano mzuri mbele za Mungu. Na mwisho wa siku tuwatakie pia uzao ulio mwema na wapate watoto wa kutosha kwa kweli, ikiwezekana wawe na watoto wengi kama hii ndizi iliyoko pembeni yangu hapa, watoto wa kutosha kweli kweli. Na sisi kama wazazi tumeshajiandaa kupokea wajukuu wengi, sio tatizo. Asante sana.
Ninayo mengi ya kuelezea kwa siku ya leo, lakini kwa hayo machache ninaishia hapo. Nawakaribisha sana na ninawapenda sana. Mwah.
Hey, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, yeah. Oh, ah, oh, ah.
Tunacheza kidogo, karibuni tuweze kucheza, maana leo ni siku yenu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia Melania. Yes. Makofi na vigelegele kwao namna hiyo. Sana. Nisikie vigelegele wenye sherehe. Vile vya kule kule. Hongera namna hiyo. Tunampa Mungu sifa utukufu. Kwetu Iringa. Hivyo ni vigelegele vya Wanyalu jamani. Inapendeza sana. Asanteni sana. Basi wakati unaomba tuwakaribishe familia ya Yusufu waweze kuingia ndani. Huku wake zetu kutoka Iringa watakuja kuwapokea. Mtakaa mkono wako wa kushoto, wakwe zetu watakaa mkono wa kulia. Karibuni wa familia. Makofi na vigelegele. Vigelegele kutoka Iringa jamani. Asante studio. Wakati studio anaandaa wimbo wa kumuingiza bibi harusi wetu mtarajiwa, wazazi tunaweza tukajipanga namna hiyo, wengine tukajipanga hapa, bibi harusi wetu ataweza kuingia, tutakuwa naye kwenye duara. Bibi harusi wa
Kwa kadri ya utajiri wake,
vigelegele kwa Melania.
kusukwasukwa atakumwagika, atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa atakumwagika.
Makofi na vigelegele kwa binti yetu mzuri. Anaingia namna hiyo. Wazazi wanataka vigelegele vigelegele kwao.
Kusukwasukwa atakumwagika, atanipa mahitaji yangu
Huyo ndio Melania.
kusukwasukwa atakumwagika. Nani apinge alichosema Mungu?
Namna hiyo utasimama utawaangalia wageni waalikwa. Melania, angalie huku. Geuka Melania. Melania, Melania, nitakuruhusu kwenda kwenye stage. Hapa namna hiyo. Tunacheza pamoja. Karibuni wageni waalikwa, karibuni tucheze na binti yetu. Karibu wageni waalikwa. Karibuni wazazi wa pande zote mbili, tunacheza na binti yetu. Tunampongeza, mpatie mkono, mwambie hongera sana kwa kushinda. Mpongeze, mpongeze. Tunacheza pamoja na wewe.
Baba, umejua kunifurahisha.
Namna hiyo.
Baba, umenifuta machozi.
Unaweza ukampa mkono, unaweza ukamwambia neno. Ni wakati mzuri, wageni waalikwa, karibuni.
Umejua kunifurahisha.
Wazazi wa pande zote mbili, mwambie neno.
Baba, nitakusifu milele.
Mwambie kweli umetuheshimu, unapendeza, binti mzuri.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Umenijibu kwa wakati, sio dhani.
Hongera sana Melania, hongera sana. Ni wakati wa kumpongeza, mpongeze. Wakati maalum wa kumpongeza, wa kumwambia hongera, wakati nzuri, fanya kazi, mpongeze.
Baba, umejua kunifurahisha. Kwa sababu ya kujitahidi. Umejua kunifurahisha.
Yuko hapa, tuendelee kumwalika. Karibu baba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi naomba tuinamishe vichwa vyetu tumwombe Mungu. Baba mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, nina kila sababu za kukushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo, siku ambayo Mungu ulijua kwamba tutakutanika mahali hapa kwa ajili ya kumwaga binti yetu Melania. Mungu wa mbingu na nchi, naomba ukaibariki shughuli hii ikafanyike kwa utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote Mungu, ubariki watumishi wako wote ambao wameshiriki kwa namna moja kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii, na kusihi Mungu usiwapungukie Katika kazi za mikono yao na afya zao. Zaidi ya yote Baba, naomba neema yako ikaendelee kushuka, sherehe hii ikawe ya amani na furaha, maana wewe ndiye Mungu wetu tunayekupenda zaidi ya chochote, katika jina takatifu la Yesu. Bariki vinywaji vyote vitakavyotumika mahali hapa, vyakula Bwana ukaviponya kwa damu yako katika jina takatifu la Yesu. Zaidi ya yote nanyamazisha kila mamlaka na falme zote za giza katika ulimwengu wa roho zikashindwe katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele kwa baba studio. Makofi mengi na vigelegele kwake. Tunampeleka baba yetu, asante sana kwa sala nzuri kule kwetu. Nisikie na vile vigelegele vya kule nyumbani. Kwetu kwetu kule Iringa jamani. Melania huyo anafurahi, anacheza pamoja na wazazi wake.
Nigelele ngwalala, nigelele ngwalala, nigelele ngwalala, ngwalala mango zingumona.
Siondoke. Jamani, wakwe zetu wengine wameshafika, nataka pia tuwaingize ukumbini. Waliingia tu wawili, lakini wengi wamekwisha kufika. Kwa hiyo naomba studio tuandalie wimbo waweze kuingia ukumbini. Karibuni sana wakwe zetu, karibuni. Tutajipanga kuwapokea tanoga sana. Karibuni sana kutoka kule Mwanza. Jamani, sijui treni ilichelewa kidogo. Kwa hiyo tuwapokee kwa vifijo vingi na nderemo na vigelegele. Karibuni sana wakwe zetu.
Hata mimi nikutukuze, jina lako la ajabu Baba.
Tunazunguka zunguka hapo namna hiyo. Tunazunguka na tunawakaribisha kibao kwao.
Vigelegele, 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 wageni waalikwa. Wazazi wa pande zote mbili, wageni wanaendelea kukaa vizuri, wasikie kupumzika. Pale binti anapokuwa amejiheshimu na kijana pale ambapo amekuwa amejiheshimu kwa ajili ya wazazi wa pande zote mbili pamoja na kanisa. Jioni ya leo tunamuona binti yetu mzuri Melania amependeza, ana uzuri wa asili. Mungu amemuumba kama mnavyomuona. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Inapendeza. Naomba wakati huu basi ni tuanze kufanya utambulisho. Melania atakuwa anafanya utambulisho kwa upande wa wazazi wa kwake, alafu tutaendelea na mambo mengine. Studio tunaomba mlete Melania.
Mapendo. Shikamoni wakubwa zangu, wadogo zangu, hamjambo. Vijana wenzangu, habari za leo? Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninawakaribisha sana katika sherehe hii fupi, na moja kwa moja nitaanza kuwatambulisha ndugu zangu.
Yaani ndio mara ya kwanza anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mtie moyo. Karibu sana Melania.
Nawatambulisha kwenu walezi wangu, Dada Beauty pamoja na shemeji Evans ambao wamekuwa wakinilea mpaka sasa.
Makofi na kumbukumbu.
Na mdogo wangu
Ile kwake. Bibi popote ulipo, makofi na vigelegele kwake.
namtambulisha kwenu shangazi yangu,
Shangazi popote ulipo, taratibu namna hiyo shangazi, usiwe na haraka, tupate picha za ukumbusho.
hapo ni wifi yangu.
Wifi popote ulipo, wifi ndio huyo. Wifi bado wifi. Wifi huyo tena, na vigelegele kwa wifi.
Nawatambulisha kwenu washirika wa New Yeriko ambao wamekuwa pamoja na dada yangu pamoja na mimi siku zote. Mchungaji Florian ambao wamekuwa walezi wetu
Ndio wachungaji wetu waliotulea kabisa. Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
kanisa la Wasabato Mkundi.
Mungu awabariki sana.
Kisha washiriki wote wa kanisa la Wasabato Mkundi.
Makofi na vigelegele.
Ninawatambulisha
Majirani wote popote walipo, majirani zetu wazuri, makofi na vigelegele kwa majirani
pia ndugu zetu Wanyarukolo ambao tupo huku Morogoro, tuna umoja wetu. Kwa hiyo kwa pamoja tutasimama.
ambao tuna kikundi chetu, ndio hao na wengine wako huko.
Karen, Collins na Alana na Abi.
Popote wengine wako huku wamependeza
Pia wadogo zangu wote kutoka New Yeriko, kutoka Mkundi SDA na kutoka nyumbani Nguvu Kazi.
popote walipo namna hiyo.
Tambulisha dada yangu Farida niliyeambatana naye hapa.
Jamani, ni matroni wake Farida, Mungu akubariki sana.
You give me joy and pride. No one can do the things you do.
Amependeza sana. Huyo ndio Melania aliyetufanya jioni ya leo tukaweza kuwepo kwenye ukumbi mzuri.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You give me joy and no one can do the things you do. Always on time, you're never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle of
Asante sana studio. Naomba tuandalie wimbo tuweze kucheza pamoja wakati tumecheza pamoja. Karibuni, karibuni. Karibuni vijana, karibuni.
Champagne maana ni kinywaji cha juisi tu. Wakati huu basi nitaomba matroni uweze, naomba msimchafue bibi harusi wangu mtarajiwa. Tuhakikishe kwamba tusichafue ukumbi kwenye bibi harusi mtarajiwa. Makofi na vigelegele kwake. Makofi na vigelegele kwake. Tukampongeze binti yetu. Tusimame, tukishamaliza kumpongeza binti, tutaenda kwa wakwe kuwapongeza mtoto wako. Geuka kabisa, mwangalie namna hiyo. Tunaanza mazoezi ya siku ile. Wazazi subirini, wazazi subirini. Tunaanza zoezi. Cheza cheza kwanza, tulieni, tulieni. Hizo glasi zipendane, zipendane hizo cha champagne. Tutahesabu katika utatu. 1, 2, 3, utatu wa Roho Mtakatifu. Cheers! Gonga, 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 mwagie baraka. Mwagie baraka. Kunywa namna hiyo, kunywa namna hiyo. Haya, geukeni sasa. Geukeni sasa. Karibuni, karibuni. Karibuni wazazi. Kwenda kutakia binti yenu heri na baraka. Karibuni.
Shukuru usiache, wako wapi? Waliokudhalilisha na useme niko wapi? Siku ulizojificha jina lako limeandikwa, baraka zifichi, ninang'ara kama dhahabu, vazi la utukufu.
Wageni waalikwa wote karibuni, karibuni wageni waalikwa.
Wewe ubani, Mungu wao wana vyeo sawa, wakikusaidia ila kwa shingo upande
Wageni waalikwa wote karibuni.
kwa msaada wasingekubali.
Asante sana. Asante DJ. Asante sana studio. Basi wakati unaomba matroni utachukua hizo glasi na urudi kwenye meza ya keki. Juu tena, juu tena. Makofi na vigelegele kwa Melania. Anapendeza. Shusha hicho kisu chako taratibu kwenye keki iliyoko juu hapo kabisa, ambayo inameremeta kama unavyomeremeta. Shusha ukiwa unamshukuru Mungu, ukiwa na roho nyeupe kabisa, kama vile keki ambavyo ipo nyeupe, ndivyo roho yako leo ilivyo nyeupe. Shusha hicho kisu, shusha, kata keki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, makofi na vigelegele kwa Melania. Haya, matroni, naomba ushike hicho kisu pamoja na Melania, umfundishe kwamba watakule kwenye nyumba zetu. Sasa matroni anakufundisha kwamba lazima mkasaidiane na baba. Wewe ni msaidizi, kwa hiyo mtakuwa mnasaidiana katika mambo kadha wa kadha. Na ananisikia zungumzisha, mwambie kazi tunasaidianaga, hatuachanagi kazi tukafanyaga tu sisi wenyewe. Kata vipisi vichache sana. Makofi na vigelegele kwao jamani. Mazoezi yanaendelea. Mazoezi yanaendelea. Asante sana kwao. Kama kuna mchungaji wa Sabato au mchungaji mwingine yeyote ambaye alikuwa anawalea kiroho, tafadhali njoo mpate keki. Melania, chukua kipande kizuri cha keki.
Mlishe mchungaji, mlishe mama kwa heshima yao katika malezi ya kiroho. Makofi na vigelegele kwao. Mama pokea keki. Asante sana mama kwa kunilea.
Umejua kunifurahisha.
Bibi harusi ataelekea kwa wazazi kuwashukuru. Wazazi, naomba tusimame tumpokee binti yetu. Ametuletea heshima nyumbani. Ameleta heshima kwa kanisa na kwa majirani wote. Ndio sababu wako hapa. Mpatie hiyo keki atembee nayo mwenyewe. Aende mwenyewe. Wazazi jamani, mpokeeni binti yenu. Makofi na vigelegele. Kamati popote mlipo, kamati mmefanya kazi nzuri. Mjipange kuja kupokea binti yenu, ndio huyo mmepewa kipotable. Yaani anapiga la kizungu jamani. Au ni figa la kule kule Iringa. Makofi na vigelegele kwao. Huyo ndio binti huyo mliopewa na Mungu.
Umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele Baba.
Karibuni wanakamati, vigelegele kwao jamani. Wamefanya mambo mazuri. Wanamshukuru Mungu, hawakosi kuvumilia. Ndio, makofi na vigelegele. Wageni waalikwa tuwashangilie kamati, wamefanya kazi nzuri. Mwenyekiti Melania, nenda kwa mwenyekiti. Washukuru sana kwa kazi nzuri waliokufanyia. Kamati wamefanya kazi nzuri sana namna hiyo. Pokeeni mwenyekiti, pokeeni mwenyekiti kwa vifijo na vigelegele namna hiyo. Aha. Hongereni sana wanakamati. Twendeni, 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 twendeni. Kazi yenu ni njema, asanteni sana. Na sisi pia tutapongezwa na Melania. Aliandaa keki, tafadhali tunaomba keki iende kwenye meza ya chakula na kila mtu atakula keki ya Melania na yeye atakupongeza kwa kufika kwenye siku yake ya send off. Basi wakati huu naomba nimkaribishe mheshimiwa kabisa. Wakati huo Melania, naomba utembee na huo wimbo ukiwa unarudi kwenye siti yako tuweze kusikia machache kutoka kwa wazazi wetu. Mr. Evans, tafadhali tunaomba ujipange kwa ajili. Wakati huo tunaomba ukakae Melania. Tumlete baba. Studio, tumlete baba. Wanafamilia wote tumpeleke baba kwa ajili ya kutoa usia kwa ajili ya binti yetu.
Baba, umenifuta machozi.
Kweli imefutwa machozi.
Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Asante sana. Asanteni kwa kumpeleka namna hiyo. Turudi kwenye viti vyetu. Baba, karibu kwa yale machache ambayo nataka binti yako.
MC. Melania ni mdogo wangu kwa maana ya ni mdogo wa mke wangu, kwa hiyo kwangu ni shemeji, na nimemfahamu Melania kwa miaka 7 sasa, si ndio? Na katika hiyo miaka 7, miaka zaidi ya 4 ameishi nyumbani kwangu, kwa maana ya kwamba nimekuwa kama mlezi wake. Kwa hiyo kwa muda wa miaka yote hiyo naweza kusema namfahamu Melania vizuri sana kwa sehemu kubwa sana. Nitakuwa na maneno machache sana ya kumwambia Melania, lakini kwa uzoefu wangu wa miaka 7 kwenye ndoa nahisi kama vile nitasema machache alafu nitampa nafasi asikie kwa mtu mwingine Ambaye ana miaka 30 kwenye ndoa. 40, eh? Ana miaka 40 kwenye ndoa. Nilikuwa namuibia 10. Kwa hiyo
Makofi na vigelegele kwake. Kwa kweli amekula chumvi.
Melania mdogo wangu, nikushukuru. Nikushukuru kwa sababu umetupa heshima. Lakini pia kama shemeji yako umenifanya nimekuwa zaidi ya umri wangu. Mimi sio wale wanaoficha umri wao.
Vigelegele vyetu.
Katika umri huu nilionao wa miaka sasa 38, kupewa heshima ya kuitwa baba, alafu binti kwangu ni heshima kubwa sana.
Makofi na vigelegele.
Ni heshima ambayo ni Mzee Nyigu alipo atakuwa na furaha leo. Ni heshima ambayo naamini pia Rehema alikopumzika atafuraha.
Makofi.
Neno moja tu. Biblia inatufundisha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2:18, Mungu akasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Aliambiwa mwanaume, si ndio? Na mwanaume aliambiwa atapewa mwanamke ambaye ni msaidizi wa kufanana naye. Tunakupeleka kwenye familia ya Yusufu, tunakupeleka kwa Yusufu. Tulisharidhia kama familia, tukakubali uende. Tunaamini kwamba unakwenda kuwa msaidizi wa Yusufu,
Makofi na vigelegele. Wamesharidhia.
na mioyo yetu iliridhia kwa sababu ulituaminisha Yusufu ni mtu sahihi, na kwa sababu kama familia pia tulikuwa tukiomba, hatukuwa na mashaka, tukaamini kwamba Yusufu ni mtu sahihi. Kwa hiyo naamini utakwenda kuwa mtu sahihi, mke sahihi kwa Yusufu, tunaamini hivyo.
Makofi na vigelegele.
Lakini Biblia inaposema nitakuumbia wa kufanana naye, haimaanishi kwamba mimi na Mama Karen amenitoroka tena. Siamini kwamba mimi na Mama Karen tunafanana sura, hatufanani, si ndio? Siamini pia mimi na Mama Karen tunafanana hulka, tabia na mienendo, hatufanani. Si unajua dada yako changamfu sana, mimi nachangamka kidogo, si ndio?
Makofi, makofi, makofi.
Hujawahi kumsikia ananitukana, si ndio? Hujawahi kumsikia ananisemesha ovyo. Sio kama umewahi kusikia, mimi sikumbuki. Hajawahi kunisemea vyovyote ovyo. Hajawahi kunifanyia kitu kikanifanya nikajuta kwa nini nimemuoa, si ndio? Haimaanishi tunafanana, haimaanishi hatuvutani. Kuna wakati tunakaa tunatofautiana, anataka kitu mimi sitaki, si ndio? Kuna wakati mimi nataka, yeye hataki. Sasa Biblia inasema wakufanane. Sasa mbona maeneo mengine hatufanani? Kufanana huku maana yake ni kwamba pale ambapo yeye anapungua, mimi nimepewa moyo wa kujazia.
Makofi na vigelegele.
Na pale ambapo mimi napungua, yeye amepewa moyo wa kujazia. Siamini kama unadhani Yusufu ni malaika aliyeshuka kutoka mbinguni. Unaamini hivyo? Uamini hivyo. Yusufu ni mwanadamu kama mimi nilivyo mwanadamu na kama wewe ulivyo mwanadamu na mwingine alivyo mwanadamu. Wote tumeumbiwa kukosa. Kwa hiyo kuna wakati naamini Yusufu atakosa na kuna wakati naamini Yusufu hamtaelewana. Hamtaelewana kwa maana ya kugombana, lakini naamini mtavutana. Wewe utataka A, yeye atasema hayuko tayari kwa A, yuko tayari kwa B. Na sisi wanaume tumeumbwa kwa namna yetu. Dada yako anapendaga akisema kitu tufanye hapo hapo. Huyu
si ndio? Lakini akili yangu mimi ukiniambia kitu leo, huenda baada ya wiki ndo nikakielewa. Ndio tulivyoumbwa. Atanivumilia kwa sababu ni mwenzangu wa kufanana naye. Wenzetu wazungu wanasema missing piece in a puzzle, kitu kinachokosekana kwenye ile puzzle. Si umecheza ule mchezo wa puzzle kwenye magazeti zamani, najua umecheza kidogo, si ndio? Kwa hiyo wewe unakwenda kuwa missing piece kwenye puzzle ya Yusufu.
Makofi na vigelegele kwa baba.
Nasema haya nikiwa namaanisha ya kwamba uelewe hilo na usilisahau. Ila kama unadhani ulitamani uolewe na malaika, wazazi wa Yusufu wale pale, tuwaambie hapa hapa kwamba mtoto wetu alidhani anaolewa na malaika, ili na wao watuambie kama mtoto wao ni malaika. Kama sio malaika, mama, nikuombe tu unakoenda, jitahidi kuwa hiyo missing piece kwenye puzzle ya maisha ya Yusufu. Jambo moja tu ni la kumalizia, kwa sababu nakufahamu vizuri. Sawa sawa, eh? Nachokupenda wewe sio muongeaji. Sawa sawa, eh? Wewe sio nini? Muongeaji kama dada yako, eh? Si ndio, eh? Wewe sio muongeaji.
Makofi.
Mungu amebalansisha hivyo kwamba yeye anaongea sana, mimi mawili matatu tumemaliza, eh? Si ndio, eh? Sasa wewe sio muongeaji, ni kuombe usije ukafanya pia na masikio yako yakawa mazito kama mdomo wako,
Makofi na vigelegele.
si ndio, eh? Yaani jitahidi, kwa sababu hujajaliwa kuongea, jitahidi basi masikio yajaliwe kusikiliza sana. Nimeanza kusema toka mwanzoni, kuna vitu utakuwa hutaki, yeye anataka, kuna vitu utakuwa anataka, wewe hataki. Sasa ukijilazimisha kuwa muongeaji wakati tunakufahamu wewe sio muongeaji, utaharibu. Jitahidi tu masikio yako yafanyaje? Yasikie. Tumeelewana, eh? Si ndio mama? Sisi tunakutakia kila laheri. Umekuwa kwenye maombi yetu ya jioni kila siku, unajua tunaomba, tunakuombea kila laheri, si ndio? Kwa hiyo tukutakie kila laheri mama. Leo tunakukabidhi. Ukienda huko ukatuaibisha, basi ndio hivyo, tutakushaibika, tutafanyaje sasa?
Na kuaibika.
Ila ukienda ukifanya vizuri, inakuwa ni sifa pia kwenye familia yetu, si ndio? Nimeongea tu hivyo machache, lakini nitoe heshima kwa waliokula chumvi nyingi kwenye ndoa, ili akwambie na yeye machache yatakayojazilia kwenye kidogo niliyosema.
Studio tumlete Bibi Francisca, karibu sana.
Asante sana.
Karibu bibi. Ehe. Makofi na vigelegele kwa bibi.
Kwa utambulisho tu, huyu ndio mke wangu wa kwanza kabla sijaoa huyu hapa.
Makofi na vigelegele.
Nilianza kuoa yeye, na kwa sababu hana wivu akaniambia, mimi mzee, wewe kijana, oa mwingine. Kwa hiyo ndo nikaoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli na mimi ninayo furaha kuheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kupata nafasi hii kuweza kuzungumza machache na Melania. Melania ni rafiki yangu. Sijamfahamu muda mrefu sana, lakini kwa muda niliokaa naye kwa muda mfupi amekuwa rafiki yangu wa karibu. Na ninashukuru nimetambua tabia mojawapo ya Melania ambayo haijifichi, kama alivyotangulia kusema shemeji yake, ni kwamba yeye ni mvivu wa kuongea. Yaani, hebu jitahidi. Naomba ujitahidi kidogo, japo ndio tabia na ndio maumbile, ndivyo Mungu alivyomuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele kwake.
Napenda niongee machache tu, mengi ameongea mpenzi wangu aliyetangulia. Ni kwamba Melania, inabidi utambue ya kwamba sasa unaingia katika maisha mengine. Kama ni hatua ya kwanza ya utoto, umelelewa mpaka umefikia umri sasa wa kutaka kujitegemea, kwa maana ya kwamba umeamua mwenyewe ya kwamba sasa unaondoka kwenye mikono pilau.
Lakini ndoa ni maisha. Ndoa ni maisha. Kwa maana hiyo inabidi uwe makini sana kwamba umemwomba Mungu na amekupa mtu ambaye ndio sahihi, mtu ambaye ndio kichwa. Maana katika Biblia tunaambiwa kwamba mume ni kichwa. Kwa maana hiyo Biblia inasema ya kwamba mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke ndiye aliyeumbwa kwa ajili ya mwanaume, kwa sababu mwanaume hakutoka kwa mwanamke, bali mwanamke ndiye aliyetoka kwa mwanamume. Tukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 sura ya 18 mstari wa 8 na wa 9 tutayakuta hayo maneno. Kwa maana hiyo inabidi utambue kabisa ya kwamba kama mwanaume hakutoka kwa mwanamke, bali alitoka kwa mwanamume, na mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke ndiye aliyeumbwa kwa mwanamume, basi utakaa katika nafasi yako.
Makofi na vigelegele.
Utaitambua nafasi yako muhimu ya kwamba unyenyekevu kwa mume wako.
Amen.
Umenielewa Melania? Kwa maana hiyo hutakiwi kuwa na kiburi na kujinua kwamba uchukue nafasi ambayo haikustahili. Unatakiwa uwe mnyenyekevu, umsikilize mume wako nini anachotaka. Lakini pamoja na hayo, mwanamume naye huko aliko, Biblia ikiendelea katika mistari mingine anasema ya kwamba vile vile mwanaume amezaliwa na mwanamke. Kwa hivyo na heshima pia kwa mwanamke inatakiwa iwepo, kwa kutambua ya kwamba mwanamke ni mama, mwanamke ni mama. Kwa hivyo pia inabidi heshima iwepo, sio kwamba tugandamizwe moja kwa moja kwamba basi sisi ndio, hapana. Isipokuwa tunatakiwa tuheshimiane, tunyenyekeane, kwa sababu ndio mpango wa Mungu. Kwa maana hiyo, kama ndoa ni maisha, inakupasa kuwa mwangalifu sana. Cha msingi mwangalie Mungu. Yaani Mungu ndio namba moja katika mambo yako yote.
Makofi na vigelegele.
Katika mambo yako yote mshirikishe Mungu. Mungu ndiye atakayekutatulia kila jambo. Katika magumu utakayokutana nayo mwangalie Mungu. Mungu ndiye atakayekufungulia milango. Usikimbilie kwa rafiki, usikimbilie kwa msimamizi wa ndoa, usikimbilie kwa mchungaji. Mambo yako kwenye magoti.
Amina, amina.
Mmekorofishana, kuna chumba chenu.
Makofi.
Chumbani huko ndo mtamaliza kila kitu, hata kama kakufinya, kakupiga makofi. Wewe ukisikia huko mlangoni ngongongo, ingia bafuni, nawa uso, futa machozi, toka, jifanye una tabasamu la kuigiza.
Makofi na vigelegele kwa bibi. Hey, bibi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Melania anasema ndoa ni maisha. Ukikaa katika nafasi yako vizuri, utaona kama ni paradiso ndogo. Si unaniona hivi nilivyo?
Makofi na vigelegele.
Si unaniona tukisimama pamoja kama tunalingana vile umri? Lakini shemeji yako akasemaje? Ni miaka 40 ya ndoa,
Miaka 40. Makofi na vigelegele kwa bibi.
miaka 62 ya umri. Sasa ukiniangalia huo umri ninao, lakini ni Yesu.
Hauna kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umri nilionao ni Mungu amenifanya hivi nilivyo kwa sababu nina amani kwenye ndoa yangu.
Amen.
Jinsi nilivyokuwa na mpenzi mume wangu wakati wa uchumba, mpaka leo namuita mpenzi,
Makofi na vigelegele kwa bibi.
kwa sababu japokuwa ana mvi, kichwa kimefunika mvi, lakini mimi mawazo yangu narudi kwenye fikra zile za ujana. Yaani namuona kama ni yule kijana aliyenijia akinichumbia.
Kabisa. Makofi, makofi,
Sijamuona kama amebadilika, kwa sababu ule upendo wangu wa kwanza bado ninao na ninamthamini. Kwa hivyo kaa katika nafasi yako. Yaani wewe msiri wako awe mume wako. Usiwe na msiri pembeni. Hata kama una rafiki yule unasema huyu ni rafiki yangu hasa, kwa kweli mshirikishe mambo mengine, lakini mambo ya nyumba yako na mume wako ni Mungu.
Hapana, hapana. Makofi na vigelegele kwa bibi anapomalizia.
Kwa hivyo nisiwe na mengi, mimi nasema nakutakia ndoa njema. Utakapofikia huo muda,
Studio muandalie bibi mambo mazuri, wampokee.
Mungu akubariki sana.
Ameendelea kumpa dondoo lakini zimetufaa. Asante sana bibi.
Mpenzi wake aliyemfanya awepo kwenye huu ukumbi, sijui amekuwa wapi jamani, anaendelea tembea Melania, tembea, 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 unatembea ukiangalia huyo mtu yuko wapi, amejificha wapi usiku wa leo, alafu utatuambia yuko wapi huyo Yusufu. Kuna vijana watanashati wapo hapo kama wanne, hasa vinamchanganya, sijui yuko wapi. Jamani, makofi na vigelegele. Mbona kama akapiga magoti? Makofi na vigelegele kwake. Kashamuona jamani. Makofi. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe. Unaweza ukacheza. Simama tu, unaweza ukacheza hapo ulipo. Mungu anaweza jamani. Kwa Melania na Yusufu. Cheza hapo ulipo. Makofi na vigelegele kwake jamani, huyo ndio Yusufu. Jamani, wamependeza, acheni wivu. Makofi kwao, makofi kwao. Hilo ndio chaguo lake, hilo ndio chaguo lake jamani. Utasema, lakini leo mfupi sana utambulisho. Uanze kujitambulisha wewe mwenyewe na rafiki yako uliyefuatana naye, na kule unatambulisha tu kwa kifupi, alafu tunaendelea na mambo mengine. Melania sasa amefurahi kabisa. Karibu Yusuf.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakubwa shikamoni, wadogo zangu marahaba, na wale tunaolingana mambo. Basi nipende kuwatambulisha wachache ambao nimeungana pamoja nao jioni ya siku ya leo. Ninaye rafiki yangu aliyenisindikiza anaitwa Senkoro Msemo,
Makofi na vigelegele, punga namna hiyo, umependeza. Samahani, bwana harusi mtarajiwa na yeye au mambo yameshaishaga?
ni bwana harusi mtarajiwa.
Makofi na vigelegele jamani. Mabinti mlioko hapa mkasugue goti vizuri.
Nipende kugeukia upande wa familia yangu, nipende kumtambulisha mama yangu mdogo ambaye amekuwa mama yangu mlezi, pamoja na baba yangu mdogo ambaye amekuwa baba yangu mlezi. Niwasihi mahali mlipo msimame.
Tunaomba msimame wazazi wetu. Makofi na vigelegele kwao.
Lakini sambamba na hao, naomba nitambulishe mama yangu mkubwa yuko hapa, naomba wapungie tu mkono.
Makofi na vigelegele.
Sambamba na hao, ninao wajomba zangu, japokuwa hapa namuona mmoja, Lucas pamoja na Leonard, wako pamoja nasi jioni hii.
Makofi na vigelegele.
Nipende pia kumtambulisha Flora Leonard, lakini pia nimtambulishe bibi yangu Vicky Mbelwa Chimbwalimbwa.
Makofi na vigelegele.
Lakini pia katika maisha yangu nipende kumtambulisha mtu ambaye pasipo yeye kunileta Morogoro nisingeweza kukutana na Melania. Kwa hiyo amenileta Morogoro na ulikuwa ni mpango wa Mungu pia kukutana na Melania, Mama Caroline Muhina, naomba pia usimame. Lakini nilipokuwa Morogoro nilikuwa na majirani zangu Mama Kapaya pamoja na mdogo wako, mama msimame.
Makofi na vigelegele kwao.
Pia ninao wadogo zangu wa kike wa tumbo moja kabisa wanaonifuata, hawa ni mapacha Kurwa na Doto, mahali mlipo mweze msimame.
Makofi na vigelegele kwao.
Lakini pia ninaye dada mdogo wangu, maana huyu tunalingana naye,
Makofi na vigelegele kwake.
na ninao wadogo zangu Yupo Today's Leonard,
Makofi.
yupo na Glarus Lucas mahali ulipo.
Makofi na vigelegele kwa mjomba.
Na ninao wadogo zangu ambao nimedumu kuwa nao katika Kristo kule kanisani nakosali. Yupo Maximilian Edward pamoja na Mwita Edward mahali mlipo.
Makofi na vigelegele. Wow.
Naam. Na jioni ya siku ya leo nipende kwa yangu, mshiriki mwenzangu, mwimbaji mwenzangu na shemasi wangu mkuu kwa kanisa, dada Justina Shabani.
Kwa Justina Shabani.
Mwisho kabisa amedumu kuwa rafiki yangu wa karibu sana na rafiki yetu pamoja na Melania. Najua ameshatambulishwa, lakini naomba tu kwa heshima yake pia nimtambulishe kwenu Diana Kangile au Mama Frank.
Yuko kule mwisho kabisa.
Nakushukuru.
Pongeze bwana harusi wetu mtarajiwa kwa utambulisho mzuri. Asante sana, umejitahidi sana sana sana. Mungu akubariki. Basi naomba wakati huu, kwa hiyo naomba walete au mashangazi. Asante sana. Asante sana studio. Basi wakati mashangazi wana
Ya leo alikuwa mikononi mwangu, sasa leo atakuwa mikononi mwako wewe.
Binti tumempokea kwa mikono yote miwili, tutakuwa naye kwa kipindi hicho ambacho atakabidhiwa. Tunashukuru kwa kumpokea Melania, tumekubali kwa kumpokea, tutakuwa naye kama familia, tutamtunza na kuendelea kuwa naye kama jinsi shangazi alivyomlea, na tuko pamoja. Shangazi, sijajua kama una mengine.
Yaani nasema asante kwa kunipokea binti yangu, na lakini sielewi sasa utaratibu wako. Mimi nimekukabidhi leo hii, kama hayuko mikononi mwangu mimi nimeshakukabidhi, sielewi wewe unasemaje?
Sawa shangazi. Kwa hizi siku wiki mbili zitakazokuwa na Melania, naamini yuko mikononi mwako, lakini umenikabidhi kwa hii wiki mbili ambayo utaendelea kuwa naye, kwa sababu yuko mikononi mwako, tukisubiria ile siku yenyewe ambayo ni ya kukabidhiana rasmi. Kuna kiasi kidogo nitakachokuachia kwa ajili ya kuendelea kumlinda, kumsaidia mpaka hapo utakaponikabidhi rasmi ile siku ya sherehe.
Ni sawa kabisa.
Shangazi, usishangae warranty kubwa inayotoka wekundu wekundu ni kubwa, na naamini ya kwamba hii itafika siku ile na tutampokea. Sanduku la shangazi. Naomba
Neno kusema haiwezi kumtosha huyu binti wiki mbili na kuanzia hizi, maana hata pale alipokuwa amelala sasa inabidi utafute tena kitanda kingine cha kumkabidhi.
mpaka hapa naamini shangazi yangu utakuwa kumeridhika, na yote ni heri pia kwake. Mengine tutaendelea hadi Mungu atakapotuwezesha.
Unajua wiki mbili ni nyingi.
Naielewa.
na mama atakuja, basi Kuwakilisha zile zawadi za familia pamoja na kapu la mama. Ni kapu la mama, wanakuja namna hiyo
Everybody testify you are good. You are good, Jehovah. You are good. Everybody testify you are To stand and testify, Lord. This miracle. Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate for all you've done. Lord, we give you all the praise. Oh, we testify, we celebrate for all you've done. Lord, we give you all the praise. We celebrate, Lord, for all you've done.
kwa ajili ya Melania. Karibuni sana. Karibuni kwa zawadi za Melania upande wa wazazi. Hiyo ni zawadi ya familia, karibuni. Vigelegele vingi nderemo. Kwa ajili ya chai ya chapchap.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao walifurahi kusikia umeharibikiwa. Ndoa akatangaza hautoinuka, maana walijua ukisimama mwingine. Kwa nini na wewe ubaki kukuona vyeo?
Wote makofi na vigelegele, makofi na Diana Esther akiwa anajiandaa na wimbo wa Mungu yu mwema, unaweza ukamfanyia hivyo.
Sawa.
Wageni waalikwa wote kuanzia Esther kwa ajili ya Melania. Studio. Kwa sababu tunamalizia zoezi la Esther, lakini kamati watakuwa wa mwisho. Hapo kamati itakuwa ya mwisho kabisa. Karibu, walete wazazi. Sema au natoa kimya kimya. Takusemelea tu. Wafunike hiyo kanga bwana, usiwapatie hivyo. Namna hiyo jamani. Ameanzia upendo kwenu na ataendelea. Asante studio. Pause. Asante sana dada yangu kwa kunilea, kwa kunitunza.
Bariki dada kwa malezi mema. Kofi na vigelegele kwa Melania. Mkalishe, mwambie dada na kuheshimu. Haya, rudi taratibu Melania. Mungu akubariki sana sana. Basi naomba tuendelee na zoezi la zawadi. Jeriko, pokeeni zawadi hizo wazazi, mnafutwa jasho kwa kazi nzuri. Kikundi nilichokisoma naomba wawe tayari. Kikundi cha makubaliano pia tuwe tayari. Kikundi cha Wahehe, kikundi cha makubaliano, twende. Kikundi cha Wahehe. Bwana. Makofi kwao, makofi kwao. Bibi, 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 mjiandae. Unakuja hivyo hivyo. Tunaona kwetu kwetu namna hiyo. Vigelegele kwa bibi. Kamati tumejiandaa, kamati, kamati. Wazazi naomba turudi kwenye viti vyetu. Makofi wa kamati, makofi wa kamati, vigelegele vingi. Kamati ni ndogo lakini imefanya mambo makubwa. Wageni wangu, makofi na vigelegele kwao.
Habari za jioni, karibuni sana na tunashukuru kwa sababu mko pamoja katika ukumbi huu ambapo tunashirikiana katika kumwaga binti yetu mpendwa Melania. Mungu awabariki. Basi sisi kama wanakamati tuko wengi, wengine wapo katika majukumu mbalimbali kulingana na shughuli tunazozifanya mahali hapa. Ndio maana sherehe yetu hii imeweza kufana kwa kiwango hiki kikubwa sana. Basi tulikuwa katika idara mbalimbali tukajigawa ili kuifanya sherehe yetu ya binti yetu iweze kufanikiwa kwa viwango vikubwa sana kama jinsi ilivyo. Basi ningeomba niweze kutambulisha kama ifuatavyo. Tulikuwa na kamati ya chakula. Basi mwenyekiti ambaye alikuwa anatusaidia katika kamati ya chakula pamoja na ujumbe wake, naomba muweze kunyosha mkono mwasalimie wageni waalikwa.
Makofi na vigelegele kwa kamati ya chakula.
Amen. Amen. Tulikuwa na kamati ya vinywaji, kama mnavyoona meza zetu zimenona, ziko vizuri na vinywaji bado vipo. Kata mti panda mti. Kamati ya vinywaji, nyosha mkono.
Makofi na vigelegele.
Asante sana, barikiwa sana. Tulikuwa na kamati ya mapambo. Kama tunavyoona mapambo yetu yako vizuri, yamependeza, ukumbi wetu umenona.
Sana.
Basi kamati ya mapambo, nyosheni mkono kwa salimia wageni waalikwa.
Piga makofi na vigelegele.
Barikiwa sana, barikiwa sana. Tulikuwa na kamati ya burudani ambapo wametuwezesha tuweze kuserebuka mahali hapa na kuwa na nyuso zenye furaha kwa muda wote. Kamati ya burudani, nyosheni mkono salimia wageni waalikwa.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Tulikuwa na makamanda ambao walisimama pale mlangoni wakihakikisha ulinzi na usalama kwa kila yoyote ambaye anaingia katika ukumbi huu uko vizuri sana. Ile kamati ya ulinzi naomba mnyoshe mkono. Asante sana.
Makofi na vigelegele kwa walinzi.
Asante sana. Asante sana. Mimi mwenyewe nilikuwa mwenyekiti msaidizi katika kamati, lakini tulikuwa na watu ambao ni muhimu sana waliotuwezesha kufikia kwenye viwango hivi tunavyoviona katika ukumbi huu. Tulikuwa na mweka hazina kwa kipindi hicho, mweka hazina, lakini kwa kipindi hiki ni mweka azimo, kwa sababu tumeweza kufanya viwango hivi vinavyoonekana. Mweka hazina, popote pale uliponyosha mkono waweze kukutambua.
Makofi na vigelegele kwa mhasibu wetu.
Amen. Barikiwa sana, barikiwa sana. Shilingi ikidondoka popote pale mpaka viti mnainua. Iko wapi? Iko wapi? Ni tochi. Asante sana mweka hazina, Mungu akubariki. Na tulikuwa na mtunza kumbukumbu kwa viwango vikubwa sana, yani katibu wa kamati yetu, nyosha mkono watu waweze kufahamu. Katibu Mr.
Makofi na vigelegele.
Mzava, asante sana, asante sana na Mungu akubariki. Basi tuliweza kuwapendekeza wale watu ambao watatusaidia kama mnavyoona, tukamchagua MC safi kabisa, mama yetu yuko vizuri, lakini tukachagua DJ yuko vizuri, lakini yule mchukua video pamoja na picha za mnato ambao wana viwango vya hali ya juu kabisa. MC wetu Biana, nyosha mkono wasalimie kwa mara nyingine. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Lakini tulikuwa na DJ wetu mwenye viwango vikubwa sana, DJ Francis, nyosha mkono. Asante sana kijana wetu. Lakini na yuko Mr. Adam ambaye mtu wa video ana viwango vikubwa sana. Mimi kwa kweli kwenye sherehe nyingi sana ambazo nimehudhuria sikuweza kuona viwango kama hivi.
Nderemo.
Ametengeneza kitu kizuri sana ambacho mimi nimekuja kukijifunza katika shughuli hii. Documentary ni ya pekee kabisa.
Makofi kwake.
Mungu akutie nguvu. Anaitwa Mr. Adam, anapatikana katika majiji makubwa, yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, yuko Arusha, yuko Mbeya na Morogoro. Tumemuita kwa ajili ya shughuli hii. Kwa kutuheshimu ameweza kufika mahali hapa. Mr. Adam, asante sana, Mungu akubariki.
Makofi.
Lakini pamoja na kufanya vitu vikubwa wewe namna hii, hatuwezi kumwacha Melania binti yetu tuliyempenda sana hivi hivi. Tumebeba fungu kubwa la pesa ambapo matarajio yetu ni kwamba sherehe yetu iishe saa 12 kwa ajili ya usalama wa lile fungu ambalo tumelibeba mahali hapa. Lakini kutokana na ratiba ya hapa na pale tumeweza kuzidisha muda, kwa hiyo kiwango kilichomo katika bahasha hii ni kikubwa sana, lakini ni zawadi yako kutoka kwa ndugu na jamaa waliochangia sherehe hii. Lakini sisi tumeweza kutenga kama kiwango fulani ambacho kitakusukuma kwa siku 2 3 mpaka wiki hadi mwezi. Kwa hiyo tunaomba upokee kiwango hiki cha fedha, utatulia wewe maneno hayo pamoja na mmeo, na Mungu atawabariki. Melania, naomba upokee zawadi hii kwa niaba ya wanakamati wa safari yetu.
Makofi na vigelegele.
Barikiwa sana.
Amen. Mwenyekiti, umemaliza?
Nimemaliza MC wangu.
Jamani, natamani nirudi tena na mimi nifanyiwe send off. Lakini mambo yameshaisha. Jamani, hii kamati imefanya mambo mazuri sana. Ni vizuri tuwapongeze. Naomba nisikie vigelegele vingi, alafu studio tutatuwekea kipande kidogo sana, 1.5. Tutazunguka hapa wakati kamati ya chakula ikiwa inajiweka vizuri. Tuwapongeze jamani. Kamati ya chakula mkiwa tayari tutaendelea na mambo. Wamefanya kazi nzuri sana. Mwenyekiti, salute.
Amen.
Pamoja na watu wote. Mambo yamekuwa mazuri sana. Studio, hebu tuwalete wanakamati wa furahi. Rudisha hivyo vitu pale alafu mtaserebuka kidogo. Na nyinyi wote mnaruhusiwa kuja kufurahi. Melania cheza, cheza Melania, hao ndio watu wamekufanikishia. Karibuni na waalikwa wote, ndugu karibuni. Namna hiyo. Kamati ya chakula mkiwa tayari kwa
Asante Mungu, tunakushukuru kwa muda huu Baba, tumemaliza salama ibada hii. Mungu nabariki chakula kila mtu atakachokitumia akitumia Baba kampa. Amen.
Basi mkaribishe shemeji. Mkaribishe shemeji, mkaribishe mpenzi wako. Mwambie karibu chakula cha usiku, ni peupe kabisa, maana tumeruhusiwa na tumeambiwa kwamba leo ndo send off. Karibuni kwa chakula. Waliotupambia ukumbi wetu, kama kuna sehemu maalum mliotuandalia, basi tunaomba muwaelekeze maharusi wetu watarajiwa jamani. Wewe ni sawa kabisa. Mr. Ayubu na Yusufu naye yumo. Mnapita hapa hivi, hapa hivi jamani. Watakapokuwa tu wanaanza kugeuza, kwa heshima yenu sitaki msimame sana, tulieni tu. Wakianza tu kugeuza kidogo, na nyie mnaunga pale, mpumzike watumishi wa Mungu. Baada ya hapo, wazazi wangu wapenzi, tuwakaribishe wakwe zetu. Baada ya hilo zoezi, kamati ya chakula, mtu mmoja mmoja aendelee kusimamishwa kwenye meza na Mungu. Naomba ushike simu yako kama utapenda kuwatakia hawa maharusi wetu watarajiwa pongezi. Ina Tigo ya 17 51 91 65 kutoka studio pale, na Voda ya 54 81 94 73. Voda ya 54 81 94 73. Utaongea waliotupambia jamani, tuandalie waheshimiwa meza. Wazazi wao, na kisha kwamba mnamshika watu wawili mkono, wakaribisheni chakula. Baada ya hapo, kamati tafadhali tuwakaribishe wageni wetu waalikwa, na mimi nipumue kidogo.
I'm coming home to
Jambo la kwanza tunawashukuru watu wote ambao wameweza kuungana na sisi, kuanzia wanakamati, lakini na wengine ambao sio wanakamati, ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kutoa sehemu ya vipato vyao ili kutusaidia kuwezesha shughuli hii. Hakuna shughuli iliyo ndogo. Kwa hiyo ukipata watu wa kukuunga mkono unashukuru, na mpaka hapa tulipofika tuna kila sababu ya kumshukuru kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine amehusika kwenye maandalizi ya shughuli yote hii. Lakini kwa upande wa dogo ambaye tunamuaga, tuseme tu tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake. Maisha ya ndoa sio marahisi, sio lele mama, lakini ni maisha mazuri sana na ni maisha ya kipekee. Nasema sio marahisi kwa sababu ndoa inakutanisha